Mwanafahari, karibu sana.
Mvua ikisimama sana, sasa walikuwa wanatumia haya mawe yaliyofunikwa hapa. Mawe haya ikisimama mvua, walikuwa wanaalikana wazee kuja kufanya ibada hiyo Chidwanga kwa ajili ya kuomba Mungu awaletee maji. Wengine wanashindwa kueleza vizuri, kuongelea kwamba kuna uganga wa mvua. Hapana. Haya mawe yalikuwa yanabarikiwa na wazee wetu, wakianza kuyaosha na maji, baadaye itafuata kupaka mafuta ya kondoo. Hapa yanapoonekana bado hayajaoshwa, yalioshwa mwaka jana mwezi wa 6, ambapo huwa tunakutana kwenye tambiko hapo Bwibwi. Sasa kipindi hichi hatujaosha, ila tutaelezea namna inavyokuwa. Mawe haya unachukua kama hivi, unaosha na maji ambayo kuna mizizi fulani dawa zake zinatumika kuoshea haya mawe. Inachofuata hapo, wazee wanakuwa wanakaa hapa, wanapokezana, huyo anaosha, huyo anapaka mafuta. Inaanza na kuosha, baadaye itafuata yakishakauka maji, wanaanza kupaka mafuta ya kondoo, huku wakiimba nyimbo zao za ibada ya kimila ambayo inaitwa Chidwanga. Basi wanaimba, mwishowe Mungu anasikia kilio chao, anaachia mvua, anawapa maji, mvua inanyesha. Ilikuwa ndiyo taratibu za hapo nyuma kabla ya dini za kigeni. Dini zetu za asili zilikuwa zinatumika na jina lake ndiyo hiyo, inaitwa Chidwanga.
Na mwanafahari, ni machache tu kati ya mengi kuhusiana na mawe haya ya ajabu ambayo yanapatikana katika koo mbalimbali za kabila la Wagogo, na mawe haya ya ajabu yanapatikana kwa namna tofauti vile pindi ambapo yanaandaliwa kwa namna yake na kuombewa mizimu, basi husaidia kwa kiasi kikubwa mvua kunyesha. Hizo ni miongoni mwa imani ambazo walizokuwa nazo baadhi ya watu wa kabila hili la Wagogo. Na usikose mwendelezo katika Fahari ya Dodoma kufahamu upatikanaji wa mawe haya, lakini pamoja na ibada yake na mambo mengine mengi kuhusiana na mawe haya ya ajabu.